Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja TANROADS mkoa wa Songwe. Nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mkoa wetu wa Songwe tuna maboresho ya miji pamoja na kuweka taa kwenye baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa hazijapata taa. Eneo hili tuliosimama ni maingilio ya kwenda makao makuu ya mkoa wetu wa Songwe na tunafanya maboresho. Maboresho ya miji ni pamoja na maagizo ya wizara kwamba mikoa yote lazima tuboreshe maeneo yote ya serikali. Sasa eneo hili tunafanya maboresho kwa ajili ya maingilio na magari ya kuweza kuingia kwenye makao makuu yetu ya mkoa wa Songwe. Na eneo hili ndio sehemu ambako ofisi nyingi za serikali zitakuwa zinajengwa. Tunaboresha eneo hili ili watu waweze kupata maingilio vizuri, gari zinazoenda Mbeya na zinazoenda Tunduma ziweze kupita bila shida. Na ndio maana tumeweza kupanua eneo hili liweze kuingilika kirahisi. Sasa baada ya kuwa tumepata fedha za maboresho ya sehemu ambazo miji zinakuwa, na tumetenga kiasi cha pesa kidogo ambacho kinaboresha eneo hili liweze kupitika kirahisi. Na tumeliwekea taa na tunaendelea kuongeza taa eneo hili, na miji ya Mlowo na mji wa Vwawa tutaongeza taa. Lakini na miji mingine ambako tunatarajia kufanya maendelezo kama haya, hii barabara ya Mahenje Asamba Vwawa, kuna sehemu ya pale Kimondo na kwenyewe tunajaribu kuboresha. Kwa mwaka wa fedha unaokuja tutajenga kipande cha lami, lakini pia tumeongeza taa eneo lile ili watalii wakipita pale waweze kujua kwamba sasa mji unaendelea kukua. Kwenye hospitali yetu kubwa ya mkoa na kwenyewe tutaongeza taa eneo lile kwa sababu tayari kipande cha lami pale tumeshajenga na kumeshaboreshwa. Tutaendelea kuboresha sehemu nyingine ambazo tayari zinaonekana sasa kukua kwa ajili ya wananchi waweze kunufaika na maendelezo ya barabara hizi. Kipekee nishukuru uongozi wa wizara na makao makuu ya TANROADS, lakini na mkoa wetu wa Songwe, viongozi wanatuguide vizuri, tuna move na tunaendelea na shughuli za ujenzi wa taifa.